Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, umenikuta niko fresh, niko fine, niko moto J5 hii. Kama ulivyoona nimetaradadi balozi Grant, niko vizuri, niko fine, niko moto kwa kweli dada.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Grand Care kama shabiki na mdau wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kati ya Young Africans, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania TFF. Lakini pia siku ya jana tuliweza kuiona barua kutoka kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakihanikiza na kuwataka mashabiki wao waendelee kuchukua tiketi kuelekea katika mchezo wa tarehe 15, huku Simba nao wakidai barua ama tunaweza kusema majibu ya uchunguzi uliofanyika siku ya tarehe 7 Machi 7 ile usiku ambapo mnyama Simba alizuiliwa kuingia kufanya mazoezi. Kwako wewe kama shabiki wa mpira, busara zako zimekalia wapi na unazungumzia nini kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza kimpira lina afya, barua barua hizi hatukuzitarajia, na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Bodi ya ligi nawapongeza sana TFF kwa ujumla, kama mzee Mgutu nikiangalia bodi ya ligi na Almas Kasongo ni watendaji wazuri na ndio waliosababisha hata Simba sasa hivi tuko nafasi ya 5 katika viwango vya kafu. Chanzo ni wao, bodi ya ligi pamoja na TFF, jinsi mpira wetu walivyotengeneza. Sasa mengine yalipofikia hapa sio rafiki sana kifootball, lakini najua watakaa watayamaliza, lakini kwanza dabi ichezwe tarehe 15. Ikishachezwa dabi afa mengine yatafuatia. Hilo ndo ambalo mimi natarajia, lakini kwamba haya wao na kudai si tulicheza upatu, si vikoba, si vinini, hii inakuwa haina afya. Kama walikopeshana wao kwa wao, sasa hivi tena wanaanza shughuli ishakwamba ishambatana na mvua, mambo yashakuwa hadharani, sasa inakuwa haipendezi. Kumbe mimi nilikuwa sijui bwana kwamba pamoja walikuwa wanachukua wachezaji wenye quality, hela nyingi na nini, kumbe kuna wakati wachezaji walikuwa hawana hela, vibali wanakopa bodi ya ligi kwa kombe hivi na hivi. Kwa hiyo sio vizuri. Yale mengine ambayo tulikuwa hatuyajui tunayajua. Kwanza nawapongeza sana bodi ya ligi, napongeza TFF kwa ukarimu waliokuwa nao. Kumbe mtu akiwa na shida ya kutaka kukopa ongeza kweli, lakini kwa hapo alipofikia haya mengine waache, wasiongee sana kwamba tulikopeshana hivi na hivi na hivi na hivi. Yalipofikia mizani tulijua alikuwa anakopana, basi aishi hapa hapa, twende kwenye dabi, mengine yafuatie.
Lakini Young Africans ametoa mapendekezo yake ama tunaweza kusema ametoa hoja zake zipatazo 4 ili mradi aweze kucheza dabi.
Nimeziona, lakini unaangalia tarehe tayari zishataradadi na yale mapendekezo yao kwa wao wenyewe wameona ni rafiki kwa wao wenyewe. Sasa mimi kila sekta na taratibu zake. Nafikiri bodi ya ligi wameangalia hapa ni karibu mno, uwezi ukaamua hivi siku mbili hizo wakati tayari dabi iko tayari barabarani. Mimi nafikiri kwanza wangecheza dabi afu mapendekezo yao yangefuata baadaye. Hii ndio inavyotakiwa.
Msimamo wa Young Africans, lakini si umesikia wamesema hawapeleki timu na hata katika mchezo wa fainali dhidi ya Singida huenda nao wasitokee kwa sababu wanadai haki yao, lakini pia wametoa hoja zao za msingi kama ambavyo wenyewe wanavyosema wametoa hoja za msingi na wanataka wafanyiwe kazi. Kwako hili wanasema kama wanaenda kufanya mapinduzi ya mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambazo sitofahamu zimekuwa nyingi sasa.
Mimi nafikiri kwa sisi watoto wa mjini kuna kitu mimi nafikiri washakiona mbele ya safari kwao sio kizuri. Kwanza kuondoka kwa Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mmoja mzuri mwenye quality ya juu na ana msaada tosha kwa watani. Kwa hiyo nafikiri wameangalia tarehe 15 tukicheza bila Aziz Ki kuna nini? Tukicheza na Singida ambaye yenyewe itaamua kucheza, yani Singida kama wataamua kucheza ule mpira, waache yani wawe Singida Big Star, wasiwe Singida Young Star. Umeelewa? Wawe Singida Big Star, wasiwe Singida Young Star. Wakicheza Singida Big Star na imani kabisa watachukua kombe Singida. Kwa hiyo sasa nafikiri wameona tukikutana na watani hatuna mashine yetu pale Aziz Ki shemeji. Na wakiangalia wakienda kule na ya finali ya kule Zanzibar, shughuli inaweza kumpatana na mvua, na yote ndio wanashindwa wakamatie wapi. Ndio maana unafikiri wanaongea hivi wanaongea hivi, ndio mimi ninafikiri hadi ile quality ya wachezaji wao nafikiri tayari isha drop. Na ukiangalia quality ya timu yangu mimi kadi siku unavyoona tayari inakuwa iko moto, kama unavyoona SGR sasa hivi Budo jinsi alivyokuwa na kasi yake.
Ndio.
Sasa ukiangalia winga drill machine Elie Mpanzu, winga SGR, pana nini hapa?
Anaona hapa bora tu nifunike kombe mwanaharamu apite, bora shughuli ambatane na mvua, kama noma na iwe noma. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu slogani yetu ile ya ubaya ubwela, sasa ndio nyakati zake hizi za kufanya ile kazi sasa. Kila mtu atajua ubaya ubwela ni kitu cha aina gani.
Kila mtu atajua ubaya ubwela ni kitu cha namna gani. Msimamo wa Young Africans kuendelea kushikilia bomba kwamba hawapeleki timu siku ya tarehe 15. Kama shabiki wa Simba inakutia pressure ya aina yoyote kuelekea katika mchezo huo?
Kwanza, kwa mujibu wa semaji wetu, semaji la CAF Ahmed Ally, mjumbe wa kasi wa kuteuliwa na sisi mashabiki wa Simba Sports, ametuambia kwamba tuendelee na taratibu zetu kwa ajili ya dabi. Kwa sisi hapa focus yetu ni taratibu zetu ya mechi yetu tarehe 15 Jumapili. Jumatatu Mungu akipenda tunaenda zetu Tabora kwenda kucheza na Ken Gold. Alafu tunarudi tena tarehe 22, 23 tunakuja kumalizana na Kagera kwenye uwanja wetu wa nyumbani ambao tuliochagua, uwanja wa KMC. Kwa sisi kama Simba tumebakisha mechi tatu. Hizo ndo ambazo tunazojua sisi mashabiki wa Simba Sports, na tumejiandaa, tumejipanga katika hizi mechi tatu zilizobakia tupate alama 9. Tupate alama 9 sahihi. Tukishamaliza mechi yetu ya tarehe 15 hapa Lupaso, nachoomba tu bodi ya ligi, kwa vile tunawapenda sana, kwa kupitia wadhamini wa NBC, tukiwa wakati tunakwenda Tabora, tungeenda kukabidhiwa kombe letu kule kule Tabora la ligi la NBC, ligi ya NBC.
Kombe gani hilo? Yaani kwa maana mmechukua alama tatu za mezani.
Ubaya ubwela, malizia za ubaya ubwela, alama tatu mezani za ubaya ubwela.
Lakini pointi umewasikia, lakini wazee wa Young Africans wenyewe wanakuambia hakuna alama yao hata moja itakayoguswa.
Mpira una taratibu zake,
Wanakutisha PASI milioni.
mpira una taratibu zake. Ukishajitia kwenye mpira miguu, baba wa mpira miguu ni TFF na bodi ya ligi, na wakae waelewe kwamba zile kanuni ambazo wanazoziona zile ziko bodi ya ligi kwa faida ambayo labda wengine hawaelewi. Kwa mimi ambaye nilipata bahati kuitwa baadhi ya mashabiki ambao tuliitwa katika hizi timu, baadhi ya mashabiki walioitwa na bodi ya ligi kabla ligi haijaanza, mimi vivyo nilikuwa ni mmoja wapo kwenda kujua kazi za bodi ya ligi ni nini na wanafanya nini katika mpira wetu, na TFF wale kazi yao ni nini. Hizi kanuni tunazoziona zote kwamba shabiki kurusha chupa, kuna faini ile si milioni 5 si milioni ngapi, zile zote zile kanuni zote zimewekwa na wenye viti wetu wa timu zetu hizi 16 tunazocheza ligi kuu, akiwepo Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu. Yeye ni mmoja wapo katika watu ambao waliokamatia zile kanuni. Bwana, kuna kanuni hii, kuna kanuni hii, tukifanya hivi na kuwa hivi, hii ikichelewa na kuwa hivi, hii usipokuja uwanjani kuna kunyang'anywa pointi hivi, hii ukikaa hivi kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Zote zile kanuni wao walikuwepo katika zile kanuni, wakiwa na bodi ya ligi, wakiongozwa na mzee wetu Mguto pamoja na CEO Almas Kasongo. Wale bodi ya ligi walizichukua zile kanuni wakazipeleka TFF kwa wale Skalia na Kidao. Wao kazi yao ni kwenda, kazi yao waliofanya ni kwenda kuipitia TFF. Ah, kumbe hii kanuni hii iko hivi, iko hivi, vipi hapa hivi, vipi, sawa. Wakarudisha kwa bodi ya ligi, basi tumekupeni baraka zote, ndio hichi kinachofanyika. Kwa hiyo wakae waelewe kila kitu kina taratibu zake. Hutaki kukurupuka. Kwa hiyo wao kama hao wakae waelewe kwamba kama hao watakuja uwanjani, kanuni zitafanya kazi yake, na sisi tukienda uwanjani kanuni itafanya kazi yake kama tulivyoambiwa. Kwa mfano kama sisi Simba Sports, kama bodi ya ligi watatuambia bwana, mchezo umeahirishwa haupo tarehe 15, viongozi wangu mimi wako makini sana, tukiongozwa na Murtaza Mangungu, na imani kabisa atajua kwa nini vipengele vipo hivi na hivi, yanakuwa amekwisha, tunakuwa twende uwanjani. Lakini mpaka sasa bodi ya ligi wanatuambia kwamba mechi ipo pale pale. Kwa mimi kama mimi mzee wa PASI milioni najiandaa kwa ajili ya mechi, na isitoshe sio mimi peke yangu. Rafiki yangu Juma Katenga Dodoma naye yuko njiani kwa ajili ya mechi hiyo. Kakaangu, nasikia unataka kwenda Zanzibar, nimepata taarifa zako. Jago Hamisi wa Zanzibar, Ijumaa akisha swali kutoka Zanzibar anakuja zake Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya Jumapili. Rafiki yangu kipenzi wa Mwanza, Mlisho Transporter kutoka Mwanza vile vile, na anakuja kwa ajili ya dabi ya tarehe 15.